Na msikilizaji, karibu sana katika Afrika Wiki Hii ambayo inakujia moja kwa moja kutoka hapa idhaa ya Kiswahili mjini Bonn, ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi Julai. Huko kundi la M23 huko mashariki mwa Kongo lataka afanyike mazungumzo zaidi licha ya serikali ya Kinshasa kufikia makubaliano ya amani na Kigali huko Washington. Na nchini Tanzania, joto la kisiasa lazidi kupanda kuelekea uchaguzi mkuu ndani ya chama tawala cha Mapinduzi CCM. Makada zaidi ya 4,000 wajitokeza kuchukua fomu za kuwania ubunge.
Chama cha Mapinduzi tumefurahishwa na hamasa kubwa iliyojitokeza katika mchakato huu ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Na huko nchini Kenya, vijana wa Gen Z wapata rasmi chama chao kitakachojitosa kwenye uchaguzi wa mwaka 2027.
Tunajiangalia kama sisi, sera zetu za wanasauti hatuzioni kwa hivyo vyama vingine.
Huko Togo nako maandamano ya umwagaji damu yaitikisa nchi hiyo, wananchi wakimtaka Rais Faure Gnassingbé aondoke madarakani.
Na karibu katika Afrika Wiki Hii ambayo leo kama nilivyokuarifu inakujia moja kwa moja kutoka hapa mjini Bonn. Mimi ni Saumu Mwasimba na upande wa pili
Josephat Charo.
Asante sana. Tunaanzia huko nchini Tanzania ambako joto la kisiasa limeongezeka kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, bunge na madiwani, huku macho yote yakitazama ni akina nani watafanikiwa kuteuliwa kugombea nafasi hizo katika chama tawala cha CCM.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa aliwatangazia wiki hii wananchi wa jimbo lake la Ruangwa kwamba hatagombea tena ubunge katika uchaguzi huo wa Oktoba.
Nimekuja leo siku ya mwisho ya uchukuaji wa fomu kuja kuona makada wa Chama cha Mapinduzi, vijana wa Ruangwa wapenda maendeleo ambao tayari wamejitokeza kuchukua fomu kwa nafasi ya ubunge baada ya mimi kuwa nimetumikia kwa miaka 15 kutoka mwaka 2010 na sasa imefika wakati kwa mshikamano tulioujenga kutoa fursa kwa wanaruangwa, wazaliwa wa Ruangwa, wapenda maendeleo waweze sasa kuunganisha nguvu hizi ili hii kauli mbiu yetu ya Ruangwa kwa maendeleo inawezekana iweze kusonga mbele zaidi.
Charo, kauli hiyo Waziri Mkuu Majaliwa aliitoa siku chache baada ya kutoa kauli tofauti akiwa bungeni ambapo alisema atatetea nafasi hiyo.
Lakini kwa upande mwingine chama cha CCM kimesema makada zaidi ya 4,000 wamejitokeza kutaka kuwania nafasi za ubunge. Florence Majani ametuletea ripoti ifuatayo.
Chama cha Mapinduzi CCM kimetaja idadi ya makada wake waliotia nia ya kugombea ubunge majimboni upande wa Zanzibar na Tanzania bara kuwa ni 4109. Akizungumza jana, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Taifa Amos Makalla amesema wingi wa uchukuaji fomu unaonyesha ni kwa namna gani chama hicho kinapendwa na Watanzania.
Chama cha Mapinduzi tumefurahishwa na hamasa kubwa iliyojitokeza katika mchakato huu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Uchukuaji wa fomu safari hii ndani ya Chama cha Mapinduzi umevunja rekodi.
Waliochukua fomu katika majimbo 272 ya Tanzania bara ni 3585 na 524 upande wa Zanzibar na kufanya jumla ya watiania kuwa ni 4109. Wakati hatua hii ya kwanza ikikamilika, mtanange bado unatarajiwa, kwani chama hicho sasa kinakwenda kufanya mchujo wa kupiga kura za maoni kuwapata wanaokwenda kukiwakilisha chama hicho katika majimbo. Mchakato huu wa uchukuaji wa fomu za majimboni umekiwezesha CCM kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 2.7 zilizotokana na ada za uchukuaji wa fomu ambao ulikuwa shilingi 500,000 kwa ubunge na shilingi 50,000 kwa nafasi ya udiwani. Je, ni maslahi binafsi au maslahi marefu mapana ya taifa? Nimezungumza na mhadhiri wa shule ya sayansi ya siasa na utawala wa umma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Sabato Nyamsenga.
Wanaenda hivyo kwa ajili ya masilahi ya umma. Kwa bahati mbaya, mfumo wa siasa katika kipindi hiki cha soko huria kumekuwa na kitu kinachoitwa gulio la kura.
Kwa upande wa Tanzania bara, idadi ya wanawake majimboni waliochukua fomu ni 263. Wingi huo wa wanawake majimboni unaleta taswira gani? Mwanaharakati wa masuala ya jinsia na mwasisi wa chama cha wanahabari wanawake Tanzania TAMWA Rose Haji Mwalimu amesema.
Wanataka kuzidi kumtia moyo wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba yeye ameshakuwa kiongozi, wanaita wenyewe Wazanzibari wanaita kigezo mtu.
Hata hivyo, kipenga hiki ni mwanzo tu wa kipenga kingine cha mchujo wa uteuzi wa majina matatu ya madiwani na matatu ya wabunge ambayo yatapelekwa kamati kuu ya CCM ambayo nayo itateua majina ya wabunge na wawakilishi kabla ya kupigiwa kura na wajumbe. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Alikuwa ni mwandishi wetu wa Dar es Salaam Florence Majani. Tunajiunga hivi sasa kutoka Mwanza na mwandishi wetu na mchambuzi wa siasa za Tanzania Doto Bulendu kupata mtazamo wake kuhusu kinachoendelea. Doto, natumai unanisikia hapo Mwanza. Karibu sana katika Afrika Wiki Hii.
Ninakusikia vizuri kabisa Josephat, na asante sana kwa kunikaribisha.
Naam, kujitokeza kwa makada wengi kabisa wa Chama cha Mapinduzi kutaka kugombea ubunge kunatoa tafsiri gani kwako kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba?
Kuna tafsiri mbili kama sio tatu. Moja ni kwamba mwamko wa watu kwa sasa kutaka kuingia kwenye nafasi za uwakilishi kwa maana ya ubunge na udiwani umekuwa mkubwa, na watu wengi wameelewa kwamba nini maana ya kuwa mwakilishi na sifa za uwakilishi ni zipi, na baada ya kuisoma katiba inaeleza nini sifa za kuwa mwakilishi ni zipi, wengi wamejihisi kwamba wanaweza kuwa wawakilishi. Hiyo moja. Lakini pili, CCM katika miaka hii minne toka 2021 mpaka sasa wamekuwa wanazunguka nchi nzima kupitia umoja wa vijana, umoja wa wanawake, umoja wa wazazi, kuhamasisha watu wao kujitokeza, na hii ni matokeo ya hamasa waliokuwa wanaijenga wao kwa wanachama wao wajitokeze kwa wingi kwenye uchaguzi wa mwaka huu, na wengi wameitikia.
Naam.
Lakini tatu, ndio la tatu ni maslahi ya uwakilishi.
Naam. Endelea.
Wote tunafahamu kwamba uwakilishi nchini Tanzania hususan ubunge umekuwa unawafanya watu wengi kutamani kuwa wabunge kutokana na aina ya maisha na maslahi wanayopata wabunge, ambao katika miaka hivi karibuni wamekuwa wanayataja wazi wazi kwa wananchi, na mitandao imesaidia sana watu kujua ubunge una maslahi kiasi gani na una faida kiasi gani na unaweza kubadilisha maisha yako binafsi kiasi gani. Kila mtu sasa anataka kuwa mbunge.
Naam, ninaye mwenzangu hapa studio Saumu Mwasimba. Nikuulize swali moja kwanza Doto, kabla kumpisha Saumu na yeye akuulize. Kwa kuangalia kule mbele tunakoelekea, ni ushindani wa namna gani Doto unaotarajiwa kwenye majimbo ya uchaguzi ukizingatia hali ya vyama vingine vya kisiasa hapo Tanzania?
Kwa kweli kwa uchaguzi wa mwaka huu, kwa jicho tu la siasa za chini huku nchini Tanzania, unaona kabisa kwamba CCM wanaweza wasikutane na upinzani mkubwa sana, na hii ni kwa sababu ya chama kikuu cha upinzani hapa nchini Tanzania, Chadema, kusema hawatashiriki katika uchaguzi huo. Vyama vingine angalau ACT wanaweza kuleta ushindani Zanzibar, lakini huku bara inaonekana kama hawakuweka nguvu kubwa sana, kitu ambacho CCM inaonekana kazi kubwa itakuwa kuanzia wiki hii watakapokuwa wanachuja ndani ya chama. Tutakapokwenda uchaguzi mkuu, wanaweza wasikutane na upinzani mkubwa, labda kama kutakuwa kuna mabadiliko hapa katikati kabla ya kufika siku ya kupiga kura.
Doto, unasema kwamba inawezekana CCM wasikabiliwe na ushindani mkubwa. Ni kitu ambacho kinanifanya nijiulize, pengine hiki ndo kinachofanya kuna mhemko mkubwa zaidi unaoangaziwa kwenye CCM na sio vyama vingine, au wewe unaweza kutueleza hali iko vipi kwenye vyama vingine?
Ni kweli kwamba kulikuwa kuna kusuasua kwa vyama vingine vya kisiasa kufanya shughuli za kisiasa za kujijenga na kushawishi watu waweze kuvikubali vyama hivyo na kuviunga mkono, tofauti na CCM ambao wao wamekuwa muda wote wanafanya siasa za kutafuta mashabiki, kutafuta wanachama na hata kutafuta kuungwa mkono zaidi, kitu ambacho kimewatengenezea mtandao mkubwa mijini na vijijini. Vyama hivi vingine vimekuwa vinasubiri sana dakika za mwisho na kuamka, isipokuwa kidogo Chadema, ACT wamekuwa pia wana shughuli, ijapokuwa unawaona kabisa shughuli zao zimekuwa zinapata kutokufika mbali, labda kutokana na uwezo kama wa CCM.
Sasa kwa sababu muda wetu nao sio mwingi sana, Doto, nilikuwa tunazifuatilia muda mrefu hizi kampeni za no election no reform kwa upande wa chama cha Chadema, lakini inaonyesha kama ambaye zimefifia. Sijui ni hivyo ndivyo tunavyoona, ndivyo pia hali ilivyo huko, na kama ni hivyo unadhani ni kwa nini?
Zipo, lakini kwa sababu Chadema wamezuiliwa kufanya siasa kwa sasa baada ya kesi na wakabili wao, baadhi ya wanachama kufungua kesi dhidi ya Chadema kutaka mgawanyo sawa kati ya bara na Zanzibar. Ndio maana Chadema wamesimama kufanya mikutano, lakini walipata uungwaji mkubwa sana mtaani na mitandaoni. Bado kampeni inakwenda, japokuwa imerudi nyuma kidogo. Nadhani ni kwa sababu nguvu kubwa imeelekezwa kisasa kwenye hizi kesi mbili zinazowakabili, ya mwenyekiti wake wa taifa na ya baadhi ya wajumbe wa bodi ya udhamini kutaka mahakama ifanye tafsiri upya ya mgawanyo wa rasilimali wa Chadema. Ndio maana huku mtaani shughuli zao zimesimama kwa muda.
Asante sana Doto Bulendu. Doto Bulendu, msikilizaji huyu alikuwa ni mwandishi na mchambuzi wa kisiasa huko Tanzania, Doto Bulendu kama alivyozungumza nasi. Na baada ya hivi karibuni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kutia saini makubaliano ya amani huko Washington, Marekani, ya kusitisha vita mashariki mwa Kongo siku ya Alhamisi wiki hii, kundi la M23 ambalo linadhibiti sehemu kubwa ya eneo hilo ikiwemo miji ya Goma na Bukavu lilitoa msimamo wake unaotofautiana kabisa na hatua iliyofikiwa. Kundi hilo linataka kuwa na mazungumzo zaidi na serikali ya Kongo kuzungumzia kile limekiita changamoto ambazo hazikushughulikiwa katika makubaliano yaliyofikiwa.